Unampa tiba ya umri wa miaka 23, kumbe mtu ana miaka 38. Wewe hapo unamtibia, unamuua huyo.
Watu wanasema ni bora angekubali kwenda Uarabuni.
Sasa wengine nao wanasema kwamba yule wakala nani meneja aliyemkataa, hivyo ni vitu tu kumtafutia mtu ubaya na mambo mabaya. Meneja aliyemkataa maskini ana dhambi gani? Hawa Yanga wamezoea. Yanga ndio maana nakwambia sio timu ya mpira. Wamemchukua Mzize, wamemwambia mkatae meneja uendelee kucheza Yanga. Akamkataa. Lakini huyu sio wa kwanza. Tuliwahi kumuona Metacha amemkataa Jemedari. Tuliwahi kumuona Faridi Musa amemkataa Jemedari. Yaani ili aendelee kucheza. Wako wapi hawa watoto? Wako wapi maskini? Na Mzize ndio hivyo hivyo. Lana sio mpaka mtu akwambie nimekulani au nitakulani. Hata Mwenyezi Mungu analipa. Hivyo wewe jiulize, wewe kutoka kuwa bodaboda mpaka kuja kuwa mchezaji mkubwa, kuna mtu amekushika mkono, amekusimamia, ulikuwa huna uwezo hata wa kujinunulia njumu ya 30,000. Mtu anakununulia, anakwambia usijali, kaa hapa na vitoto vyako anavihudumia namna gani, vipi, hivi vile, mpaka unatoboa. Dili imekuja. Sasa hapa na mimi ndio muda wangu wa kula, wakili msomi. Unakuja unanika, nanungunika, tunalia maskini peke yangu. Mungu anajibu maombi. Mimi dua zangu nazifanyaga saa 7, saa 8 usiku. Upepo umepoa. Hata dua za Yanga kufa, mimi naamka saa 8, saa 9 naomba. Mashetani wa Yanga wote hawafanyi kazi. Hivyo vijungujungu sijui viilizi vyote vishalala.
Kuelekea saa tarehe 1.
Dabi. Naomba dua, naomba.
Nyingine hizo zilizopita ulikuwa huombi wakili?
Kwa nini sio? Sinaomba kwa mambo yangu mengine.
Kuombea Yanga.
Kuiombea Yanga ifanyeje?
Ishindwe.
Mimi naomba kile kinachonihusu mimi. Hayo mengine ni kazi ya Mwenyezi Mungu na matukio yake.
Kwa hiyo inayokuja umeomba.
Si yangu, naenda kucheza mimi, lazima niombe.
Unashusha viungu sasa.
Sishushi viungu, viungu hivyo sasa ndio hao sasa.
Si ndio hivyo vya kwao ushindwe?
Sio umenielewa? Sasa si ndio tunaomba dua. Kwa hiyo kiukweli, kiuhalisia dabi ipo na Mimi naomba njia hii usikauke.
pointi 3 mnachukua.
Baada ya dabi tuonane. Tutakuja kusimulia matukio.
Tutaanzia Zanzibar.
Tuanzie Zanzibar. Utaenda? Kama utaenda tukutane lango kuu. Kwa sababu Nikimbie?
sio unikimbie. Mambo yakienda
Labda nikimbie kwa mchaka mchaka, watu wanishike, nisije nikaingia kwenye bahari nikawaza kuogelea nifike da. Yaani Yanga mimi kama sijaifunga Yanga hii naifunga nani sasa? Hivi wachezaji wangu wale. Wewe wachezaji wangu mimi. Umeona ile beki? Umemwona Toure?
Manara alimsifia sana Rushine.
Achana na Rushine De Reuck. Toure umemuona?
Nimemuona.
Unamzungumziaje wewe? Mtu yuko pale lakini kazi yake unaionaje chini? Tulisema kuna kampeni sio za bahati mbaya za kuumiza wachezaji wetu kuelekea dabi na mechi zijazo usoni. Si kwa bahati mbaya tulitoa zile kauli na tumesema na tunajua na hizo kampeni zinaendelea. Marefa walindeni wachezaji. Jana hujamuona walivyokuwa wanataka kumpasua. Kwani tunasema uongo si? Si ukiona tumesema vitu tumevifanyia kazi, hatumuonei mtu. Jana walikuwa wanataka kumuondoa yule.
Simba mnaandamwa?
Hilo liko wazi ndugu yangu. Hilo liko wazi, lakini pamoja na maandamano yao yote, huu mwaka ni wa Simba tu. Yaani mimi nakwambia na kuhakikishia,
unamfunga Yanga mara mbili zote.
Sio kumfunga Yanga tu, na ubingwa anachukua. Si pointi 4. Ubingwa wa ligi kuu msimu huu Simba ndio bingwa. Mimi ndio nakuhakikishia. Kwa hiyo twende tukacheze dabi, tukirudi mechi ziendelee. Tuendelee, hakuna kubadilisha ratiba wala kulialia. Yaani tuendelee hivi hivi kwamba bandika bandua baada ya siku mbili, baada yani zipigwe hivi hivi. Hakuna sijui oh, mimi sijui kijipu kime, hakuna. Wale wazee wale wametoka kucheza na JS Kabylie. Kabylie hawakuwa na nafasi, ila ule mchaka mchaka wa kutafuta goli 3. Nafikiri kilichoenda kutokea na Namungo umekiona. Misuli yote wazee ilikuwa inakataa. Uliona ile? Tunahitaji wakitoka kucheza dabi Tukitoka kucheza dabi, zipite siku hizi tucheze mechi. Yaani ratiba ibaki pale pale. Hakuna mtu kubadilisha ratiba. Bodi ya ligi na TFF wasibadilishe ratiba mwanzo mwisho. Hiki ndio kitu ambacho tunataka. Tuone kama watu wana punzi ya kukimbizana.
Sije katokea nyie ndo mkaomba.
Sisi hivi wewe kwa mfano mechi ya jana uliangalia kwa kikosi changu mimi, toa mtu weka mtu, hiyo wasiwasi mimi naitolea wapi? Kuna watu wanarudi huko wanapona majeruhi, hiyo wasiwasi mimi naitolea wapi? Yani mimi watu wanautaka mpira. Yaani mechi tuliocheza jana ukiniambia leo tucheze, watu wanautaka na wanaubonda vile vile, dakika 90 mchaka mchaka. Na sio mechi ya mipango. Kuna watu wengine sijui wameahidi milioni 100 sijui ngapi, kila yani Dodoma Jiji kila mtu jana kaahidi.
Nasikia Yanga huko kweli viongozi wao.
Acha waahidiwe, itawatokea puani. Kwa sababu wakati unaahidi, mwanangu, mtihani huu ukifaulu basi nitakufanyia hiki. Wakati unamwahidi huyo mwanao, mtihani huu ukiwa kwenye tatu bora, angalau basi awe anashika hata namba 6 7. Sasa wewe mwanao kwenye watu 50, yeye ndo anashika tatu ya mwisho, yani wa 47 kwenda chini. Sasa wewe huyo ukimwambia akae kwenye tatu bora, wewe hapo hata ukimwahidi gorofa si utakuwa unapoteza tu. Kuna ahadi ahidi. Kwani hawajaahidiwa wakivuka kwenda robo finali watapewa nini? Wamevuka. Acheni hivyo vitu vya ahadi. Ahadi, mpira uchezwi na ahadi tu. Bona zipo duniani kote, lakini zisiwe za ukilitimba. Ndio maana kwenye nchi zilizoendelea mchezaji anasaini mkataba na bonus zake zipo mle. Ukifunga goli, ukiasisti, tukichukua ubingwa, hivyo vitu vyote vipo, sio buba. Yaani vile vipo, mchezaji kwenye mkataba wake vinaongea. Wewe ukilala ukiamka kacheze mechi hii, ukishinda nakupa milioni 300. Sinabidi mchezaji avunjikie uwanjani, mguu wa shingo, mguu wa roho. Kwenye hiyo milioni 300 yule mchezaji akiwa refari rafiki yake akimwambia bwana kuna milioni 300. Kwenye ile milioni 300 nikiipata mimi yangu nitagaiwa 10 lakini 2 yako. Huyu mchezaji hataki mtia dole refarisi, anamwacha tu. Hey, endelea wewe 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 endelea. Kuna mechi moja mimi sikufichi, ilikuwa ya dabi. Mwamuzi Kayoko. Yaani wachezaji wa Yanga wameonywa mpaka mpira unaisha.
Mwendo wa kuonywa tu.
Hiyo Kayoko anatoa macho kama kabano na mlango, anafokeana na wachezaji.
Hamna kadi.
Pale ndio unajua kwamba kadi sikupi, lakini nionekane kwamba nimekukaripia.
Na ndio unaenda kusimamia sasa.
Nani?
Arajiga.
Arajiga. Refa kashatajwa.
Bado, lakini si ndio hao hao au mmesuggest wengine?
Nani? Arajiga ana ubora wa kuchezesha tena dabi.
Atakuja nani sasa?
Aje tu yoyote.
Malogo.
Mbona? Achana na Tatu Malogo. Labda nisimtaje. Unamkumbuka Jonesia? Unamkumbuka Jonesia? Jonesia. Yule mwanamama alikuwa anachezesha dabi umeme umeme. Nimesema hapana hapana. Mbona watu hapo kwani bila kupewa hizo mechi watakuwa bora? Sasa kama kina Arajiga, kina Kayoko, kina nani, tushaona hawa ni matapeli, ni marefali ambao hawafai kwenye mpira. Kwa nini tuendelee kuwapa hizi mechi? Tuache wachezeshi nao kombe la FA huko, CRDB hizi nini hivyo, yani mechi za kirafiki tuache.
Wasipopewa wao atachezesha nani?
Kwani hao walijulikana bila kupewa? Walijulikana? Unajua kawaida ya watu weusi tuna kawaida ya kulewa sifa. Sio kwamba hawajui wanachokifanya, wanajua. Lakini kitu ambacho kinawapoteza ni kulewa sifa na tamaa ndogo ndogo. Sijui unanielewa? Tena kuanzia chini huku madaraja ya chini. Mimi nishawahi kuisimamia timu, mimi sio mgeni kwenye mpira. Nishawahi kuisimamia timu kama katibu, imekwenda kucheza ligi daraja la pili tuo Boma Ng'ombe. Sawa. Najua ujinga mwingi sana wa marefali. Sehemu anaokula hela refali mimi naijua vizuri tu. Tena wanadanganywa kipumbavu kwa kuharibu taswira zao. Kuna tukio liliwahi kutushangaza wapenda mpira wengi kwa sababu tulikuwa hatujui. Kuna mechi moja ilikuwa inachezeshwa Alafu linesman nani huyu jina lake limenipotea huyu. Tuaboli sana huyu. Akaonye watu wakaona kama kituko. Ni refari wa kwanza kwa mshika kibendera kufanya vizuri kutokea Tanzania kwenye mechi kubwa za Afrika. Amepangwa sana huyu, nani huyu jina limenitoka. Yule anakimbia na kibendera, tukio liko mbali, refari kamuona yuko mbali, refari wakati ye kaingia ndani ya uwanja, kaenda kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, refari wangu yuko mbali. Vitu umeona marefari hawajui, kaingia mpaka katikati ya uwanja. Kumbe ile inamruhusu kumsaidia refari akiwa mbali. Walipiga sana kelele, baadaye wakaja kuambiwa ni jambo la kawaida. Kwani unafikiri hawawezi? Unafikiri hawajui? Wanajua, ila tamaa ndogo ndogo. Nitakumalizia kibanda chako, nitakupigia bati. We wapi? Unaweza ukapata zaidi ya hiyo. Hivi fanya, fikiria kwamba siku umepata nafasi ya kuchezesha mechi moja ya kombe la dunia. We posho yako bei gani? Hicho kibanda si utakuja tu kujenga. Yaani mtu akikuahidi tu nitakununulia sijui halafu utafunikia basi wewe oh bati halafu mimi natoka kwenye bati ya ngwangwangwangwa. Nini? Mpira wetu una safari ndefu, lakini wanaoharibu 90% ni Yanga. Ndio wanaharibu mpira wa Tanzania. Mfano tu, usiniulize kwa nini, mfano tu nimekutajia hapa. Msimu uliopita wamehitaji bodi yote ya ligi itoke na imetoka. Kwa hao wamesema kwamba hatuwezi kwenda kucheza dabi kama Mguto ataendelea kuwa mwenyekiti wa bodi, kaa pembeni. Kama nani huyu Almasi ataendelea kuwa mtendaji, kaa pembeni. Sijui mjumbe fulani ataendelea kuwa hapa, kaa pembeni. Tunahitaji fulani fulani akae, wamekaa wote. Tegemea kuna maendeleo ya mpira hapo? Hakuna. Kama hatujasema hatuwezi kuusaidia mpira. Hatuwezi.
Marefa watoke nje.
Kanuni inasema ukitaka kuhamisha mechi yako taarifa iwe ndani ya siku 21. Lakini kama kuna dharura ya muhimu is okay. Sijui unanielewa eh? Lakini ndani ya mkoa jirani, Tanzania bara, sio Tanganyika, Tanzania bara, ndani ya mkoa jirani. Hivi turudi kwenye hiyo kanuni, ndani ya mkoa jirani. Zanzibar ni mkoa? Huu ni ubakaji wa kanuni ambazo tunazitengeneza. Weka wazi ndani ya mkoa, ikiwezekana na nchi jirani, tujue. Sasa kama leo hii tunaichukulia Zanzibar tunasema mkoa, inakuwaje hapo? Hatuwezi kufika. Inabidi wanaotengeneza hizi kanuni wazisimamie inavyotakiwa, si vinginevyo. Kwa hiyo mwisho wa siku twende tukacheze dabi, tukirudi tutaongea mengi, lakini nakuhakikishia kwa safari hii, kwa namna yoyote
Lazima mshinde.
Tunashinda dabi. Yaani Yanga huko alipo anajua kabisa mimi ushindi wangu sare. Sare ya kupenani wewe.
Wakili, tukutane Zanzibar.
Tukutane Zanzibar tena, usije ukakosa.